E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na usajili ambao unaendelewa kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe kwa sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo imedhamiria kufanya vizuri katika msimu mpya 2023 2024. Ndiyo maana klabu hii imeweza kuweka maandalizi katika nchi ya Uturuki, ambapo tunashuhudia jopo la kwanza la wachezaji wa klabu ya soka ya Simba liliweza kuwasili nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2023 2024. Na siku ya jana tumeweza kulishuhudia jopo la wachezaji wa pili wa kigeni ambao waliweza kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi liliweza kufika salama salmini katika nchi ya Uturuki, ambapo Simba wameenda kuweka kambi ya wiki 3, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ipo chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho. Sasa habari kufikie kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, siku ya leo wameweza kutangaza rasmi kwamba watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba katika msimu mpya 2023 2024, ambapo kupitia CEO wa klabu ya soka ya Simba, mtendaji mkuu Imani Kajula ameweza kuthibitisha kwamba bado Simba itakwenda kuwasajili wachezaji wawili wa kimataifa na wachezaji wazawa, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea Simba Sports Club imekamilisha usajili wa wachezaji wa nne wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Kramo Aubin, Will Esomba Onana, bila kumsahau Fabrice Ngoma pamoja na mchezaji Che Malone Fondoh, ambapo wachezaji hawa tayari wameshawasili katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa zile programu ambazo zinatolewa pale nchini Uturuki. Kwa hiyo Simba bado katika wachezaji wa kigeni wamebakiza idadi ya wachezaji wawili ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Sasa Simba siku ya leo wameweza kutangaza rasmi kwamba watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, ambapo tunajua kama kawaida muda wa Simba kumtambulisha mchezaji mpya ni majira ya saa 7 mchana. Kwa hiyo Simba siku ya leo watakwenda kuitetemesha Afrika. Ifahamike Simba wanahusishwa kukamilisha usajili wa wachezaji hao wawili wafuatao wa kimataifa. Kwa hiyo mmojawapo siku ya leo atatambulishwa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba na unaipenda Simba na unaamini Simba itafanya vizuri katika msimu mpya 2023 2024, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka chini hapo katika eneo la kukomenti, ka komenti wewe ni mwanafamilia wa Simba ukiwa maeneo gani. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Miquissone ni mchezaji ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Al Ahly ya nchini Misri, na taarifa za ndani kabisa zinadai Pape Ousmane Sakho amepigwa bei katika moja ya klabu kutokea pale katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo Miquissone ndiye anayekwenda kuwa mrisi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Na za ndani kabisa jezi namba 11 iliyokuwa ikivaliwa na Peter Banda atakwenda kupewa Konde Boy Luis Jose Miquissone, lakini Peter Banda bado ataendelea kusalia katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana na Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba wamekamilisha usajili wa golikipa Kaikui Luis dos Santos kutokea pale katika nchi ya Brazili, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika ligi ya Serie C pale Brazili, na golikipa huyu anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Beno Kakolanya, ambapo ikumbukwe Aishi Manula ni mgonjwa mpaka mwisho wa msimu utakapokwenda kuanza. Basi tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu Manula anatarajiwa kurejea dimbani mwezi wa 10. Kwa hiyo Kaikui Luis dos Santos ndiye golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu wakati Simba ikicheza michuano mikubwa ya kama ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha golikipa Kaikui Luis dos Santos.
Kama ni mwanafamilia wa Simba, hebu nenda eneo la comments ya comment. Je, Simba wamtambulishe golikipa Kaikwilus dos Santos ama Miquissone? Shuka eneo la kucomment hapo ka comment. Asante, bye bye.